Kama mwanamke wa maana hayupo, mwanaume wa maana hayupo. Ikiwa mwanaume wa maana hayupo, mwanamke wa maana hayupo. Ni vice versa. Anayeleta maana kwa mwingine ni mwingine, ni tofauti yake. Maana ya mtu ikipungua, ina maana vigezo ama sifa zinazomtukuza zinakuwa pungufu. Sifa zinazomtukuza mtu zikiwa pungufu, inabidi uangalie upande upi unampa sifa. Mwanamke akiwa na sifa pungufu, mwanaume ndio amempunguza sifa. Na mwanaume akiwa na sifa pungufu, mwanamke amempunguza sifa. Kwani mmoja analeta maana kwa mwingine. Mwanaume wa maana hayupo, ina maana mwanamke wa maana hayupo.
Wa kumfanya mwanaume awe wa maana.
Ndiye anayemfanya awe na maana.